Kimoja ambacho kilikuwa muhimu sana. Hicho kipengele kinaitwa Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Hichi kipengele kikawa na vipengele ndani yake. Ushaiona kipengele alafu kina kipengele. Hichi kipengele kimekuwa na kipengele ndani. Tumeona kipengele hicho kilikuwa cha kwanza kama main, lakini tukaona ndani yake vipengele kadhaa. Alikuja kuiondoa dhambi. Agizo kuu la baada ya msalaba kwamba ni kuhubiri msamaha wa dhambi, na hapa tukasoma ndo agizo kuu ambalo Yesu aliwaagiza mitume kwenye ile Luka sura ya 24 mstari wa 46 na 7, ambapo inazungumza na kwamba toba na msamaha wa dhambi vitahubiriwa kwa jina lake tangu au toka Yerusalemu hadi mwisho. Na mitume wakahubiri hivyo. Tumeona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 31, kwa mkono wa kuume amewapa Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo 10 mstari wa 43 inasema kwa jina lake kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Matendo 13 mstari wa 38 hadi 39 inasema kwa huyo mnahesabiwa msamaha wa dhambi. Na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20 unasema akiupatanisha, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie watu makosa yao. Kwa hiyo Nabii Isaya alikuwa ameshasema hilo kabla. Nabii Isaya alikuwa ameshazungumza hilo kabla, pale ambapo alisema kwenye Isaya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5, vita vyake, kamwambie Yerusalemu, vita vyake vimekwisha, kwa sababu Bwana amepokea adhabu maradufu kwa mkono wake. Kwamba Yesu atakapokwenda msalabani, huyu Isaya aliishi miaka karibia 800 kabla ya Kristo, alikuwa amewayaona haya na akasema kwamba kwenye 40 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini nasoma kifupi sana, kwamba kauambie moyo wa Yerusalemu, kahubiri kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha, kwa sababu amepokea kwa mkono wa Bwana dhambi au adhabu maradufu kwa ajili ya dhambi zake. Kwa hiyo dhambi, Yesu anapokwenda pale msalabani, kila kitu kinakwisha. Lakini Isaya 44 mstari wa 22 inasema amefuta makosa yetu kama wingu zito, kama wingu zito, na dhambi yetu kama wingu. Ina maana amefuta na kuitowesha. Kwa hiyo anapofika kwenye Isaya 53 kuanzia ule mstari wa 5, ukianza hata mstari wa 2 na kuendelea, ndo sasa akamuelezea Yesu kamili, namna anavyochukua maumivu, namna anavyosulubiwa, namna anavyoteswa, namna anavyochukua huzuni zetu. Na sehemu nukuu kidogo anasema alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa hauwezi ukawa umepona mahali ambapo kuna dhambi. Unakuwa umepona tu mahali dhambi haipo. Ndio maana yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haipo ndani yake. Usalama wako wa kuwa umepona ni mahali utagundua dhambi haipo, kwa sababu huyo dhambi ndo mzalishaji wa matatizo. Kwa hiyo mahali dhambi imeondolewa ndo uhuru na amani, ndo afya na kuponywa inapotokea. Kwa hiyo tumeshaona hicho kipengele na tukakiangalia hicho, niliona nikugusie hivyo kwamba kanisa kwa hiyo halikutumwa kutangaza uwezekano wa msamaha kwa ajili ya dhambi za watu. Huenda kwamba hubirini kuna uwezekano kwa jitihada zenu mkifanya hichi na hichi huenda mtafikia hali ya kusamehewa. Hapana, kanisa limeagizwa kutangaza kazi iliyokwisha kukamilika msalabani kwamba imefuta dhambi, na ni kitendo ambacho kimeshatokea, sio ahadi ya atafuta dhambi. Aha, tayari hicho kitendo kimeshatokea. Sasa je, unapaswa kutafakari? Unatakiwa kutafakari hivi: ujumbe ninaouhubiri ni kazi ambayo Kristo amekwisha kuitimiza au ni kazi ambayo bado Ninatakiwa mimi kwa jitihada zangu niitimize. Haleluya. Yesu alibeba dhambi zetu kwenye mwili wake. Yesu alipanda na ile dhambi kwenye msalaba. Yesu alitimiza matakwa yake na akatangaza hadharani, ime tetelestai. Sasa tukaona kipengele cha pili kilikuwa dhambi moja, ilikuwa ni dhambi moja. Nafikiri tulizungumzia siku ya Jumanne, ilikuwa ni dhambi moja, sivyo? Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi moja. Kwa hiyo dhambi hiyo tukasema ye hii, kwa sababu tulisoma kwenye Yohana 16 mstari wa 8 hadi wa 9, inazungumza kwamba Yesu aliwaambia imewapasa mimi niondoke, maana nisipoondoka msaidizi hatakuja kwenu, maana nikienda zangu nitampeleka kwenu. Halafu akasema nikimpeleka kwenu huyo msaidizi, akija ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Mstari wa 9 akasema kwa habari ya dhambi. Hebu kila mtu aseme kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi. Hapa anasema madhambi au dhambi kana kwamba ni moja. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini. Haleluya. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini. Sasa ukielewa maana ya kauli hii ya Yesu kuhusu dhambi kwa mujibu wa Yohana 16 mstari wa 9, ni kuona kwamba mzizi wa dhambi ni kutokuamini kile ambacho Mungu anasema. Kwa mpaka leo watu wanajiona ni wenye dhambi kwa sababu hawaamini kile ambacho Mungu anasema. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ya ulimwengu ina maana dunia imo ndani ya ulimwengu, nchi yangu ndani iko ndani ya ulimwengu, mkoa wangu uko kwenye ulimwengu, wilaya yangu, mtaa, kijiji uko kwenye ulimwengu. Panaposema ameichukua dhambi ya ulimwengu mzima, watu wanapoendelea kuiona dhambi, ndo hichi tunachokizungumza kwamba hawaamini. Ndo kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, Warumi sura ya 5 mstari wa 12, na kwa dhambi hiyo watu wote wakafikiwa. Na kwa kupitia mtu mmoja Yesu Kristo dhambi imeondolewa ulimwenguni, mstari wa 19. Halo, kwa kukosa kwake mtu, kwa kutokutii kwake mtu mmoja dhambi iliingia, wote tuliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Lakini kwa kutii kwake mtu mmoja haki iliingia. Kwa hiyo watu leo wanaamini kwa kupitia Adamu dhambi iliingia ulimwenguni na matokeo yake, lakini bado watu wameshindwa kumwamini Kristo. Kwa kupitia Kristo dhambi ya ulimwengu imeondolewa. Ndio Yesu anasema kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini mimi. Kifupi angesema kwa habari ya dhambi ni kwa sababu wanamwamini Adamu, hawaniamini mimi. Wanaamini kwa kupitia Adamu dhambi iliingia ulimwenguni na matokeo yake, hawaniamini mimi. Kwa kupitia mimi dhambi imeondolewa ulimwenguni. Kwa hiyo ndio maana kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo katika hatua iliyopita tuliona Yesu Kristo alichukua dhambi ya ulimwengu na akaimaliza msalabani, na alipoongea kwamba dhambi imeondolewa, nini kilitokea? Alimaanisha muda ule alipokuwa Yohana anasema, na tukaona kwamba maandiko yalikuwa yamesema aichukuae, sio atakayeichukua. Tazama mwanakondoo aichukuae, muda uliopo unaoendelea. Kwa hiyo aichukuae kuanzia sasa hivi, muda ule Yohana alikuwa anazungumza, na ndio maana ilibidi ajitokeze kwamba ndiye huyu aichukuae, ina maana kuanzia sasa hivi. Na tukaona kwamba alipoichukua aliipeleka juu ya msalaba na akatangaza imekwisha. Kwa hiyo ina maana kuanzia that time hutegemei kabisa umsikie mtu anasema kuna dhambi. Ina maana mtu yoyote ambaye tangu wakati ule mpaka sasa anasema kuna dhambi ni mtu pekee ambaye hamwamini Yesu. Hiyo Yohana 16 mstari wa 9, soma Biblia yako kwa lugha yoyote unayoijua duniani.
Inasema kwa habari ya dhambi, haisemi kwa habari ya madhambi, kwa habari ya dhambi moja. Sasa hiyo dhambi moja iliyoondolewa ni ipi? Je, ni ya uzinzi? Huenda ni dhambi mbaya sana. Je, ni ya wizi? Huenda ni mbaya mno. Je, ni dhambi ya mauaji? Pengine ni mbaya kabisa. Ni dhambi gani hiyo moja? Kwa sababu kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee ili kila mwaminiye asipotee. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana wa Mungu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ni kutokumwamini Yesu anaposema ameichukua dhambi, ameiondoa kwenye ulimwengu wako. Wewe unapokuwa huamini hicho, ndo unakuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo mwenye dhambi ni mtu ambaye hamwamini Yesu ameiondoa dhambi ya ulimwengu, kwa sababu akimwamini tu hataiona, kwa sababu atakuwa amemwamini Yesu anachosema ameichukua. Kwa hiyo dhambi ni kutokuamini kile ambacho Mungu anasema, na kama unaamini kuna dhambi, ina maana huamini kile Mungu anasema, maana Mungu ameshasema ya kwamba ameiondoa dhambi ya ulimwengu. Haleluya, ameiondoa. Sasa wewe unapoiona, ina maana ndiye unayempinga Kristo. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 9 na ule mstari wa 39 anaongea na Mafarisayo, anasema nimekuja kwa wanaoona wasione, bali wasioona waone. Mafarisayo wakasema, yaani sisi tunayeona tuwe vipofu na vipofu waone. Yesu akasema, afadhali mngelikuwa hamuoni, msingelikuwa na dhambi, lakini kwa sababu mnaona, dhambi yenu inakaa. Ukiendelea kukiona kile anachosema Yesu alipokwenda msalabani alikiondoa, hakitoki, kwa maana huoni ilivyo, unaona ulivyo, na aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo uko ulivyo kutokana na unavyoona uko hivyo. Kwa hiyo ukiona na dhambi ni kweli, na kinyume chake ni humwamini Kristo. Ndio maana una dhambi, kwa sababu hakuna mbadala wa dhambi isipokuwa kumwamini Kristo. Na unamwaminije? Unaamini Kristo ameichukua dhambi. Kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 12 inasema, kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Kama unafikiri uko karibu naye, hiyo inaonyesha huamini. Na leo tutaona kipengele cha 5 kinachoitwa imani ni kubwa. Ndani ya kipengele kile cha Yesu aliondoa dhambi ya ulimwengu, kuna hichi kipengele kinaitwa imani ni kubwa. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kubwa na hakika. Hebu sema imani ni kubwa na hakika.
Imani ni kuwa
Rudia tena, imani ni kubwa na hakika.
Imani ni kuwa
Sema umehakikishika kwenye ulicho na hakika nacho.
kwenye ulicho na
Sema umehakikishika kwenye kile nina hakika nacho. Hebu muulize jirani yako, wewe umehakikishika kwenye kipi? Kuelewa kwamba imani kwa mujibu wa Biblia si juhudi za kumshawishi Mungu atende, bali kwa mujibu wa Biblia imani ni kuwa hakika ya kile Mungu anasema. Haleluya. Imani ni kuwa hakika ya kile Mungu anasema. Kwa kama anasema Mungu ameichukua dhambi, imani ni kuwa na hakika ya dhambi haipo. Na once you believe that, ndo umeingia ndani ya Kristo ambapo hamna dhambi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 5 unasema, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Amen. Kwa hiyo mahali utafind hamna dhambi, Place, nafasi au eneo ambalo utagundua hakuna dhambi. Mahali ambapo dhambi haipo, hapo ni ndani ya Kristo tu, kwa sababu kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikafika kila eneo. Kwa hakuna eneo ambalo hakuna dhambi isipokuwa ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo peke yake ndo dhambi haimo. Kwa hiyo ukifanikiwa kuingia ndani ya Yesu, ndo umeingia mahali dhambi haimo, na hauwezi ukawemo mahali dhambi haimo ukaiona. Kwa hiyo watu wote wanaoiona dhambi hawamo ndani ya Kristo, kwa sababu hauwezi ukaona ambacho hakimo ulimo. Ndiyo maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kama unaona dhambi, ina maana ndivyo ulivyo, na kama ndivyo ulivyo kwenye kuona dhambi, ina maana haumo ambapo dhambi haimo, ambapo mnaitwa ndani ya Kristo. Watu wengi hufikiri imani ni kujaribu kupata kitu kutoka kwa Mungu. Kwa kama sijapata kitu kutoka kwa Mungu, basi sina imani. Lakini Biblia haisemi. Biblia inaonyesha imani inaanza pale mtu anapokuwa na hakika ya kile Mungu anasema, kwa sababu Mungu hasemi ambacho hakipo. Kama Mungu anasema, ina maana kwake kipo. Kwa hiyo ukipata hakika ya anachosema Mungu, hakika maanake ni assurance, ni uthibitisho. Kwa hiyo unapothibitisha anachosema, huwa unaingia kilipo kinaposemewa na Mungu kipo. Kwa hiyo mawazo yako ambayo ni mapokeaji huwa yanapohakikishika kwenye kile, ndo ujiona kwenye hicho, na unapojiona kwenye hicho, hicho huwa sehemu ya wewe unayejiona, na hicho kinapokuwa sehemu ya wewe unayejiona huwa sehemu ya hicho ndani yako, na kunapokuwa sehemu ya hicho ndani yako huwa kinakutoka nje kama matokeo ya ulicho nacho ndani. Kwa hiyo ukiwa na hakika ya kile Mungu anasema, ukikubali na kuanza kuishi utambulisho huo wa kuwa na hicho, hicho ndo huwa kinatoka kwenye maisha yako. Ndiyo maana imani ni kuwa na hakika, ni kuwa wewe unakuwa hicho, sio kutegemea kije, ni wewe kuwa kwenye hicho. Imani ni kujiona. Kwa mfano, let's say, kwa mfano hakika ni uthibitisho. Hello? Ni kama uthibitisho ulionao kuhusu jinsia ulionayo, huhitaji kuamini. Kwa imani ni hali ile ya kuchukua hatua ya kuwa, na ukisha kuwa unachoamini, ina maana wewe na unachoamini kuwa hamna tofauti. Kumbuka kile tumesema, wewe na mawazo yako sio wawili tofauti, bali wewe na mawazo yako ndo wewe. Wewe ni yule unayewaza na unayewaza ndiyo wewe. Ndio maana wazavyo mtu kwenye mawazo yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo wewe ambaye ni mawazo ni kieleweo cha kuelewa unachokielewa, na ukishakielewa ulichokielewa huwa wewe uliyekielewa hicho ulichokielewa. Kwa hiyo ulichokielewa na wewe hamna tofauti. Wewe ni kijulio cha kujulia unachokijua. Ukishakijua ulichokijua huwa umekuwa hicho ulichokijua, huwa kimekuwa wewe uliyekijua. Ndio maana chochote unachokijua unakiishi, chochote ambacho haukijui haukiishi hata sasa. Ndio maana sasa hivi hujui taarifa yoyote mbaya, umerelax.
Lakini ukijua chochote kibaya sasa hivi unabadilika. Kwa hiyo hujui chochote kibaya sasa hivi haukiishi. Ndio maana injili ni wewe usikijue kibaya. Mwambie ukijua kibaya sasa hivi utaanza kulia sasa. Mwambie sio vizuri kukijua kibaya, kitakuumiza mwenyewe. Yaani acha nilie, nina uchungu. Yaani unaanza kutaja na hichi, unaanza kutaja na kile. Huwa unasikia raha wakati kinakuumiza. Unasikia raha sana wewe kukumbuka mabaya eti. Kwa nini unasikia vizuri kukumbuka mabaya wakati mwisho wa siku yanakufanya ujisikie vibaya na ulie, uumie? Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri imani ni kujaribu kupata kitu kutoka kwa Mungu, lakini imani inaonyesha ni pale tu umeanza kujitambua wewe ni kile ambacho Mungu anasema, ndio umeanza kuamini. Na msisitizo wangu hapa, kumbuka ninazungumzia Yesu aliyechukua dhambi ya ulimwengu. Dhambi ni kutokuamini anachosema Mungu. Mungu alimwambia usile matunda haya, ukila utakufa hakika. Halafu mtu mwingine akaja akasema hutakufa hakika. Mungu alikuwa amesema utakufa hakika. Kwa hiyo Adamu hakuamini hakika ya Mungu, akaamini hakika ile nyingine. Kwa hiyo hakumwamini Mungu, ndo akaanguka, ndo akawa mwenye dhambi. Sio kwamba alizini, sio kwamba aliua, sio kwamba aliiba, sio kwamba alidhulumu mtu. Hakuamini ambacho Mungu alisema. Na kwa hiyo hiyo ndiyo dhambi, haijawahi kubadilika, ni moja. Sasa usipokuwa umemwamini Yesu, ina maana huna maisha ya Yesu. Na unapokuwa hauna maisha ya Yesu, unaweza kuwa mzinzi, unaweza kuwa muuaji, unaweza kuwa mwizi. Haya ni matokeo ya hali uliyonayo ya kutokuwa na Yesu. Na ndio maana unapokutana na mtu wa aina hiyo, hana tatizo, huyo ana tatizo la kutokuwa na Yesu. Kwa hiyo ukiweza mshawishi umpe Yesu. Usimshawishi kumpa umpe kitambaa chako. Usimshawishi kumpa mafuta. Usimshawishi kumpa maombi. Mshawishi umpe Yesu. Dhambi ni kutokuamini kile anachosema Yesu. Sasa Yesu ni hiyo hiyo mpaka leo ndio inaendelea. Yesu alisemaje? Ameiondoa dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kama ameiondoa dhambi tunaipata ni pale tunapoiona dhambi ya ulimwengu. Hapo ndo hatuamini anachosema nani. Ni rahisi sana.